Na 6 nikamaliza, na 8 na 9 nilienda Kibaha, nikajificha maeneo ya Mwendapole. Kule nilikokuwa sikwenda kanisani, nilikwenda kwenye maombi. Kumaliza digrii yangu ya theology pale, tukapishana vizuri, walinipa kanisa, wakaniacha pale, wakaniambia tegemea Mungu. Naombea watu, wanakuambia kwani hospitali zimewekwa za nini? Vurugu nyumbani, vurugu kanisa, vurugu. Watu wanaletea chakula kule, basi sitoi chochote. Nalala kwenye mabenchi ya kanisa. Ulishawahi kuona mtumishi wa Mungu hajapewa nyumba, hajapewa godoro? Benchi la kanisa ndio kitanda chake. Wangapi mnanielewa? Sasa nilipoona vurugu zimezidi, nikawarudishia Wakorea kanisa lao. Ambia sasa, hebu niacheni nikamlingane Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 6. Ila nikitoka nakwenda maili moja, nakutana na huyu bwana. Sogea hapa mbele, mtumishi wa Bwana. Mimi siko kuua vipawa, niko kutunza vipawa. Amen. Sasa huyu bwana alikuwa na ameokoka, ametoka kwenye Uislamu ndio ameokoka tu. Sitaki kusema aliokokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kale kaduka ndio kulikuwa na darasa letu. Mwambie jirani yako darasa. Mwalimu mwenyewe nilikuwa mimi asieleweka. Sio yeye peke yake, walikuwa na mwingine Benja, sijamuona, alisema atakuja leo. Anakuja, yuko njiani. Unabii kwanza leo 2009 hiyo. Nikamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini sana tembea kwenye sanaa. Injili imesaulika upande wa sanaa. Utaingiza kipato, lakini utamhubiria nani? Hapo ndipo Great Joy ilipoanzia. Wow. Sasa unajua unapokuwa unafundisha huku ueleweki, unakoishi ueleweki, zinaingia. Sema amina. Kaenda darasa likaiva. Siku ya siku ambacho nimekielewa kwenye kanisa, kuna watu wanamtumikia Mungu lakini hawasimami kwenye huduma ile ambayo Mungu amewapa. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna karama iliyoko nje, kuna karama iliyoko ndani. Ukichochea karama iliyoko nje utaishia kugombana. Kuna waimbaji wameacha uimbaji, wameingia kwenye uchungaji, wanatuvuruga sasa. Kuna waombaji wameacha uombaji, wameingia kwenye uchungaji, wanatuvuruga. Kuna wainjilisti wa kazi yao ni uinjilisti, wameacha, wameingia kwenye madhabahu, shida. Sasa kuna huduma ambayo Mungu ameweka ambayo inahitaji watu wanaokuombea, inahitaji watu wanaokushauri, inahitaji watu wanaokuelekeza.
Amina.
Umenielewa? Na sasa hivi katika ulimwengu wa maono mtu anaweza akaona akamwambia, ni Mungu amenionyesha, kwa hiyo nakaa nyumbani. Sina kanisa la kwenda. Kila kanisa Freemason, kila kanisa uchawi. Oho, utasimama na nani? Amen. Ambia muda wa Mungu. Sasa muda wa Mungu umefanya. Bahati nzuri tumepata na usajili. Kwa tuko full. Umenipata vizuri? Sasa hatuachi. Maana kama katiba nilianza kuandaa nikiwa na hawa. Niliandaa chuoni nusu na Ikoba. Ikoba akaona maono haya na muda mrefu, katembea na za kwake. Na mimi nikatembea na za kwako. Maono hayafi. Mwambie jirani yako maono hayafi. Utapata shida lakini utasimama. Nikawaandika majina yao pale Benja, nikamwandika na yeye nikamwandika. Wakakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakaona hamna kitu. Nilipotoroka tu bila kusema, wakanipigia, sasa mtumishi umeenda wapi? Nikamwambia niko Tegeta. Nikaenda sasa, sikuwaambia kwamba yale majina yapo, kwa sababu nilichukua majina na saini zao. 2009 mpaka leo miaka mingapi? Hebu piga hesabu mwenyewe. 12 eh? Maono yametimia hajatimia? Ndio maana nikasema leo aje nimpake mafuta atembelee maono haya. Kazi yetu tumepewa kufanya kazi tofauti na wengine. Sisi tumesema hivi, tutapiga mziki ambao hawajawahi kupigwa, lakini kwenye Biblia wana wa Asafu walipiga mpaka mbingu zikasema kweli huko duniani kuna watu wananisikia. Kama ni umeitwa kwa kuwa msanii, basi jiandae kuigiza. Sisi tumejipanga vizuri. Mwambie jirani yako tumejipanga vizuri. Kwenye utaratibu wa injili hii tumejipanga.
Kuna watu wanaangalia jamani tamthilia nyumbani. Tena ikifika saa 4 macho kodo, hata kama hujabandika mboga unaepua. Simpo. Mpo ampo. Kuna wale wataalamu wa janga wanaangalia. Ganga kumbe. Nilitaka kujua kumbe mpo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutafanya, maana yake sio kila watu wanakubali. Kuna wengine ni dhambi kabisa. Sasa sijui kwa hawajui kabisa kwamba kuna watu wengine wakikaa kanisani anakuangalia, lakini neno haliingii, anaangalia muda kwamba muda wa tamthilia mchungaji maliza. Sasa tukimwekea tamthilia Yesu, akitoka kanisani neno, akifika nyumbani amepona hajapona? Bwana. Kwa hiyo ninapompaka mafuta hapa, sio kwamba nimeanza naye hapa, nilianza naye kule. Ni mtoto niliyemzaa kwenye vifungo vyangu. Nathubutu kusema hivyo, na yeye atanifuata mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Amen. Sikuwafundisha uongo, sikuwafundisha ubaya, niliwapa neno la Mungu na nikawaambia simameni, Mungu atawatumia tu. Uwe umekimbia, Mungu akimbiliki. Uwe umetoroka, Mungu atorokeki. Yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakutia moyo na wewe utafika tu kwenye kile kitu ambacho Mungu anasema.
Enyi watumishi, mmeitwa na Mungu, fanye kazi ya Mungu.